Msikilizaji, ni siku nyingine tena ndani ya maktaba na bado tunaendelea na simulizi yetu ya Umechelewa. Tulishia sehemu ya 10 ambayo ilikuwa inasema, Zari my best friend, kuna kitu nataka unisaidie mami. Mie wewe ndiyo msiri wangu na ndiyo rafiki ninayemtegemea kwenye ushauri. Jacqueline akapasuka shida yake wakiwa kwenye gari na Zari akamtazama kwa umakini. Haya, niambie wangu. Tuendelee na sehemu ya 11. Katika siku ambayo aliona kabisa ilikuwa inafaa ya yeye kueleza dukuduku linalomsumbua, ilikuwa siku ile ambayo walitoka kuangalia mechi ambayo Lewis aliumia na wao wakakosa ile nafasi ya kuondoka na Lewis siku ile. Zari akamwambia Jacqueline na kumtazama kwa umakini. Kwa jinsi Zari alivyomuona rafiki yake, aling'amua mengi usoni mwake na kuona kabisa alikuwa na mengi ya kuzungumza. Ila usifikirie vibaya. Nakwambia wewe tu rafiki yangu. Jacqueline akaongea na kusababisha Zari kumtazama tu. Mwenzako nashindwa kujizuia. Kila nikilala naota ndoto ambayo nikiamka najikuta tu na tabasamu. Sio siri Zari, nimetokea kumpenda sana Lewis, yani nampenda balaa. Jacqueline akapasuka ya moyoni. Maneno yake yakafanya moyo wa Zari mpaka kuanza kumdunda, maana maneno yale yalimshangaza sana. Yalimshangaza na alionyesha mshangao wake mbele ya rafiki yake. Akamwangalia Jacqueline kwa makini, kisha akajilazimisha tabasamu ambalo halikujulikana lilikuwa tabasamu linaloashiria nini. Haya, kwa hiyo sasa umetaka ushauri, niambie ushauri gani sasa unaotaka? Zari akajikaza na kuuliza. Akamfanya Jacqueline ashushe pumzi na kuachia tabasamu. Akamsogelea zaidi shoga yake pale walipokuwa wameketi kwenye kiti cha daladala walichokaa, maana ndiyo kila mmoja alikuwa anakwenda nyumbani kwao. Yaani ni shauri, je, nimwambie kuwa mie nampenda? Yaani nimfungukie au shosti unaweza ukanisaidiaje mie? Umwambie Lewis, maana wewe unaongea naye vizuri sana kuliko mie. Jacqueline akamwambia Zari aliyeguna, kwa maana aliona kabisa ilikuwa ni kazi ngumu sana kwake. Mie kumwambia shosti siwezi kabisa. Kuhusu swala la wewe kumweleza hapo sina hata cha kukushauri. Nashindwa. Unajua Jacqueline, mie nakushauri. Sasa tukazanie tu masomo, mambo haya ya mapenzi magumu yatatutoa kwenye mstari kabisa. Mie nakushauri kama unampenda Lewis, vumilia, subiria mpaka tumalize. Zari akamwambia Jacqueline ambaye hakutegemea kwanza na majibu yote mawili aliyopewa na Zari. Akajikuta akitabasamu na kumwangalia shoga yake. Haya, asante kwa ushauri, ila usimwambie mtu. Jacqueline akamwambia Zari. Siri yako yangu shoga, siwezi mwambia mtu. Zari akamtoa wasiwasi na stori zingine ziliendelea mpaka pale Jacqueline kituo chake alichokuwa akishuka kufika, akashuka na kumwacha Zari aliendelea na safari. Mbona nilivyomwambia kuwa nampenda Lewis, Zari alishtuka sana. Kwa nini iwe vile? Au yeye anamtaka? Jacqueline alijiuliza mwenyewe baada ya kushuka akiwa anatembea sasa kuelekea nyumbani kwao. Atakuwa anamtaka, hana lolote. Eti kusoma, kusoma? Anamtaka naye, hana lolote. Sasa ngoja nifanye nitakachoamua mie nifanye. Jacqueline akaamua mwenyewe cha kufanya. Alizikubali sana fikra zake. Aliona kabisa Zari naye alikuwa anampenda sana Lewis. Ndiyo maana akamwambia maneno yale yaliyomkatisha, na ndiyo maana aliona kabisa Zari naye alikuwa anampenda sana Lewis, ndiyo maana Akamwambia maneno yale yaliyomkatisha tamaa. Hakuwa amekosea kabisa. Fikra zake zilikuwa sahihi na kile alichokuwa anafikiria. Naye Zari aliposhuka aliandamwa na maswali mengi tu yaliyokosa majibu. Sitaweza kukubali Jacqueline awe na mwanaume ambaye nampenda sana. Hapana, siwezi na sitakubali. Mie ndio nimeanza kumpenda Lewis hata kama sikuwahi kumwambia. Zari alijisemea mwenyewe, akaona naye afanye njia sasa. Msikilizaji, moto unawaka. Nini kinakwenda kutokea? Na kama kumuonyesha Lewis kuwa alikuwa anamuelewa na ikiwezekana awe mpenzi wake, ashinde vita ile ambayo hakuitegemea. Muda mwingine Zari alivyofikiria sana, akaona kama vile alikuwa hayuko sawa. Ilikuwaje atake kushindana na Jacqueline kwa sababu ya Lewis wakati alishaapa na Mungu pamoja na mama yake kuwa hatojiingiza kwenye mahusiano mpaka atakapofika chuo kikuu? Ila alijishangaa pia alipomfikiria Lewis, mawazo yake yakabadilika, akaona moyo wake kuukosea. Alikuwa anampenda Lewis sana, na huo ndio ulikuwa ukweli mchungu kuukubali. Huku nyumbani kwa kina Lewis, baada ya kurudi nyumbani, mama Lewis hakutaka kukaa na dukuduku. Alikuwa hapendi mtoto wake acheze mpira. Ilikuwaje mpaka alikuwa anacheza? Hivi wewe mtoto, nisemee wapi? Lakini Lewis mwanangu, ona sasa. Hii ni mara ya mwisho mie na wewe kuongea swala hili. Ukicheza tena mpira ukaumia, sitahangaika tena. Na ninakuomba ukicheza tena mpira uvunjike mguu kabisa. Nishakwambia sitaki ucheze mpira. Usome, sitaki ucheze mpira. Mama Lewis akaongea kwa hasira na kuondoka na kumwacha Lewis maneno yale kuyapotezea. Wiki nzima hakutokea shule na moyo wake ukawa mpweke kwa kutoenda shuleni. Wiki nyingine ilipoanza siku ya Jumanne ndio alipata nafuu moja kwa moja akaelekea shuleni kibasira. Sio mwanafunzi mmoja tu, karibia wote walikuwa wamemkumbuka Lewis ambaye siku ile alikuja akiwa amechelewa. Kwanza hakupigishwa magoti siku ile. Mwalimu wa zamu ya wiki ile alikuwa Madam Jane ambaye alipomwona Lewis ajabu aliachia tabasamu pana. Wanafunzi wengine walikuwa wanatandikwa viboko, lakini yeye haikuwa hivyo. Mwanafunzi wangu, we wahi darasani, adhabu yako nitakuja kukupa darasani. Haya, wahi. Lewis akaruhusiwa na kusababisha wanafunzi wengine kumaindi, lakini hakuna aliyeweza kufungua mdomo, ingawaje wote walikuwa na Lewis aliyepigishwa naye magoti na viongozi wa shule baada ya kuchelewa. Moja kwa moja akaelekea darasani na kuingia. Mioyo ya wanafunzi wengi, hasa Zari na mwenzake Jacqueline, ikapatwa na zaidi ya furaha. Tabasamu lake lilikuwa ni kitu ambacho walikikosa wiki nzima. Ucheshi wake ule na ukarimu wake waliona kabisa darasa lilikuwa limepwaya. Katika sehemu ambayo alikuwa anaketi yeye siku hiyo alikuwa ameketi Richard. Yeye akasogea mpaka pale na kuliweka begi lake juu ya meza na kumtazama Lewis. Na kumtazama Richard. Ulidhania sirudi nini mwanangu? Naona umerithi. Lewis akamwambia Richard aliyemtazama kwa jicho la chuki. Weka kae pale mwanangu, hapa hujaweka jina lako. Kusema kama ukikuta mtu amekaa basi ndio huwezi kukaa sehemu nyingine. Richard akajibu kibabe na kuzidi kumwangalia Lewis atasema nini, maana maneno yake yalimfanya atabasamu. Ah, Richard, toka bwana. We huwa ukai hapa. Mbona unang'ang'ania? Kuna nini kaka? Na rafiki yako kule. Ah, Richard, toka bwana. We ukai hapa. Mbona unang'ang'ania? Unang'ang'ania nini kaka? We unakaa kule na rafiki yako.
Jacqueline akamwambia Richard, Zari akamwambia Richard, "Richard, toka bwana, wewe ukae hapa, mbona unang'ang'ania? Unang'ang'ania nini? Kakae na rafiki yako kule." Jacqueline akamwambia Richard. Zari naye akashikilia bango na kumuomba Richard asogee pale, lakini akagoma, na pale pale kuna mwalimu akaingia na kumfanya Lewis kutafuta sehemu nyingine na kuketi. Mwalimu ule alikuwa wa somo la kemia. Alipoingia pale akaanza kufundisha na kutoa maswali katika kipindi kile alichokuwa anafundisha. Ajabu ni kwamba yeye Lewis alikosa masomo ya wiki nzima na katika darasa lile alikosa masomo ya wiki nzima na katika darasa lile, lakini yeye ndiye aliyeibuka wa kwanza katika kujibu maswali yale. Hakukuwa na ubishi kwamba Lewis alikuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri na kujiongeza. Hakuwa akisoma tuition wala nini, lakini alikuwa na uelewa wepesi sana. Lewis, wewe wiki nzima haukuwa darasani, umejibu maswali yote, umeyapatia. Hebu niambie, hii topiki ulishaisoma? Mwalimu yule ambaye alikuwa akifundisha somo la kemia akamuuliza Lewis aliyetabasamu na kusimama kama vile ulivyokuwa utaratibu. Hapana saa, ndio leo nasoma. Sema tu nimekuelewa tangu ulivyoanza kufundisha, kwa kuwa pia ulirudia japo kwa ufupi hii topic na ikiwa rahisi kwangu, kwa maana niliangalia kwenye kitabu wakati unafundisha na nikaelewa, na hata ulivyotoa maswali hapa ikawa rahisi mie kujibu. Kwa kuwa nilikuwa nimechelewa, aliongea Lewis na kumfanya mwalimu yule kutabasamu. Genius, hebu mpigieni makofi. Nakumbuka wakati nasoma tulishawahi kusoma na mwanafunzi exactly kama wewe. Yeye alikuwa akimwelekeza hata kitu ambacho yeye alikuwa ukimwelekeza hata kitu ambacho hajakisoma, unaweza kujikuta akaelewa zaidi yako baada ya wewe kumwelekeza. Hebu mpigeni makofi, na pia naomba muwe mnamtumia Lewis katika masuala ya masomo, hasa kwenye somo langu. Mwalimu yule akaongea na alipomaliza akaondoka, maana alikuwa ameshamaliza kuongea na kumpisha Madam Jane ambaye alipoingia alikuwa na fimbo mkononi. Kwanza aliposalimiwa na wanafunzi walipokaa, akamwangalia Lewis aliyekuwa ameketi siti ya nyuma. We Lewis, nani aliyekwambia ukae nyuma? Nimekuacha kule, umechelewa. Umeingia darasani, kuna sehemu nilisha kuambia iwe siti yako. Umedharau nilichokwambia, sio? Haya, njoo kwanza hapa mbele nikuchape viboko. Madam Jane akamwambia Lewis aliyechomoka mpaka pale mbele na kumfikia mwalimu ule wa kike aliyemtazama kwa macho fulani hivi ya huruma. Madam, sio hata kosa lake Lewis. Lewis alimwambia Richard atoke hapo, lakini Richard akagoma kutoka. Sauti ile ilikuwa ya Zari aliyeongea kwa nguvu kidogo na kufanya darasa zima limtazame. Madam Jane akamgeukia Lewis kisha akamwangalia Richard ambaye alipoulizwa kuwa ni kweli alifanya vile akakataa, lakini Jacqueline akashindilia msumari pamoja na Nancy ambaye hata Lewis mwenyewe hakutegemea kama Nancy naye angekuwa upande wake. Msikilizaji, kumbuka huyu Nancy ndio yule binti ambaye alikuwa anapendwa na rafiki yake na Lewis mwanzo kabisa, lakini baada ya Lewis kufikisha ujumbe wa rafiki yake, Nancy akamchukia rafiki yake, akamchukia mpaka Lewis na kukata mawasiliano. Lakini leo hii naye pia yupo miongoni ya watu ambao wanamtetea. Jambo lile likamfanya Richard achapwe fimbo tatu za nguvu. Huyu mjinga mie simwachi, lazima nimfanyizie. Richard akaongea kimoyomoyo na kumwangalia Lewis kwa jicho la chuki kubwa ambayo Lewis mwenyewe aliona na kumpotezea. Richard siku hiyo hakusoma kabisa. Alikuwa na hasira kubwa, akazidi kupanga nini cha kumfanya Lewis aliyekuwa mwiba mchungu kwake tangu awasili shuleni pale. Msikilizaji, hii ni sehemu ya 11.
Tunaishia hapo, lakini pia nitarejea kwa ajili ya kuendelea na sehemu ya 10, lakini nitarejea kwa ajili ya kuweza kuendelea na sehemu ya 12. Omikan, Omi Makopakopa, Omi Malavidavi.